Na naitwa Anthony Mayunga toka Serengeti Media Center. Nashukuru sana kwanza nimshukuru Mungu kwa kuwa miongoni mwa watu walioteuliwa kwenda kuwania tuzo ya uandishi mahiri mwaka huu kwa kazi tulizotuma mwaka jana. Kazi ambayo itafanyika tarehe 28 mwezi huu Serena Hotel, Dar es Salaam. Haya mashindano yote yanayoandaliwa na MCT nimekuwa nikishiriki mara kwa mara, na nakumbuka mwaka 2009 ndo nilituma kazi yangu ya kwanza nikiwa nimeandika makala moja kuhusiana na mtoto mmoja aliyekuwa amefungwa kwa kuingiza mifugo hifadhini, lakini vifungu vilivyotumika kumhukumu vikawa ni vifungu tofauti. Na baada ya kupitia ile nakala ya hukumu niliandika makala ambayo ilimsababisha jaji wa kanda ya Mwanza, jaji wa Mahakama Kuu kanda ya Mwanza, kuomba kupitia upya lile jarada, na hatimaye wale watoto waliachiwa bila, walikuwa wawili, waliachiwa bila kukata rufaa. Kwa hiyo mtoto alikuwa darasa la 7 na ilikuwa ni wiki ya mwisho kabisa anakwenda kufanya mtihani. Kwa hiyo akahukumiwa miaka 3 kwa kosa hilo. Lakini nilipoteuliwa kuwa miongoni mwa waandishi waliokwenda kuwania hiyo tuzo, sikufanikiwa kushinda, lakini sikukata tamaa. Kwa hiyo niliendelea kuwa nafanya kazi zangu, na ilinipa msukumo mkubwa sana baada ya kubaini kwamba kumbe ili upate kwenye hizi nafasi kuna vitu vinaangaliwa sana. Kwa hiyo mwaka 2013 nilifanikiwa kuteuliwa kwa miongoni mwa wateule na hatimaye nilifaulu na nikawa mshindi kwenye eneo la utawala bora. Na hiyo ni baada ya kuwa nimeingia na alikosekana mtu mwingine aliyekuwa amekidhi vigezo vya kuwania hiyo tuzo zaidi ya mimi peke yangu. Kwa hiyo kwa upande wa MCT nikawa nimepata, lakini 2014 nilifanikiwa kupata tuzo kupitia TANAPA kwenye mashindano waliotangaza kuhusiana na uandishi wa habari za maliasili na utalii. Kwa hiyo nilikuwa mshindi wa kwanza kwenye eneo la uandishi wa habari za maliasili na utalii upande wa magazeti, na kwa kweli nilipata zawadi, tuzo, zawadi ya fedha na hatimaye safari ya kwenda Afrika Kusini kwa wiki moja kujifunza namna wenzetu wanafanya nini kuhusu masuala ya utalii. Na mwaka 2019 pia niliingia kwenye kinyang'anyiro na nilikuwa mtu wa pili kwenye kategoria ya uandishi wa habari za utamaduni na michezo. Na mimi niliandika habari inayohusiana na mambo ya mila na desturi, lakini kwa sababu yanahusu mila basi yaliingizwa kwenye utamaduni na michezo na nikawa nipata nafasi ya pili, nilipata cheti. Mwaka jana wakati wametangaza pia niliangalia kazi zangu nilizokwishaandika kwa kuwashirikisha wenzangu wa Serengeti Media Center, niliweka mezani na wakachagua, wakasema hii inafaa, inafaa, inafaa kati ya hizo. Kwa hiyo nilituma kazi tatu na hatimaye juzi nikapata mwaliko kwamba na mimi ni miongoni mwa wateule. Ingawa sijajua ni katika eneo lipi kwa sababu nilituma kazi tatu katika maeneo tofauti. Kwa hiyo hiyo itajulikana tarehe 28 mwezi huu tutakapokuwa kwenye kinyang'anyiro, siku ambayo watakuwa wanahitimisha hili zoezi. Siri ya mafanikio ni kwanza kujituma kwa kufanya kazi, lakini ni kazi gani unafanya na unaifanyaje, hilo nayo ni jambo lingine. Kwa hiyo kwa upande mwingine, ili uingie kwenye haya mashindano pia si kuandika tu, lakini umeandika nini na ili hicho unachokiandika kinaweza kuleta matokeo gani. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikiandika habari nyingi mchanganyiko, hasa za kijamii. Kwa hiyo mara nyingi mimi nimebobea kwenye haya maeneo ya kuandika habari nyingi za kijamii na za maliasili. Kwa hiyo kule, lakini pia inanipa nafasi ya kujifunza vitu vingi sana. Tunapozungumzia masuala ya utawala bora, tunapozungumzia masuala ya ukatili, tunapozungumzia masuala ya maliasili na utalii. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yananipa nafasi pia ya kujifunza vitu vingi kwa kushirikishana pia na wenzangu. Kwa hiyo kubwa mimi niendelee kuona na kipekee napenda kuwashukuru sana Wahariri na waandishi wenzangu walio kampuni ya Mwananchi Communications, kwa sababu haya yote nimefanikiwa nikiwa kwenye kampuni ya Mwananchi Communications. Ingawa kwa sasa sipo, lakini wakati natuma hizi kazi zote nilikuwa huko mpaka mwaka jana mwezi Desemba. Na niwashukuru pia waandishi wenzangu na staff wenzangu wa Serengeti Media Center ambao tumekuwa tukishughulika nao kutafuta habari nyingi ambazo zilikuwa zikiniwezesha pia kufikia hatua mimi napoandika naandika makala zilizojaa na kushiba na zinawashawishi waandishi magwiji kuangalia kwamba hii ina sifa ya kuingia kwenye mashindano ya tuzo. Nashukuru pia familia yangu kwa uvumilivu kubwa ambao wamekuwa nao. Tuandike mambo ambayo pia yanaleta mageuzi na kusaidia taifa letu na kusaidia watunga sera na watoa maamuzi kufikia hatua nzuri ambayo inaleta neema na maboresho kwa taifa letu. Naamini tarehe 28, Mungu akijalia, basi nitakuwa miongoni mwa wateule na kupata tuzo, sababu ninaziamini kazi nilizozifanya.